Wa kisheria uliibuka jana baina ya mawakili wa serikali na mawakili wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe katika kesi ya kikatiba iliyofunguliwa katika Mahakama Kuu na mwenyekiti huyo dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na wenzake wawili. Mbowe alifungua shauri la kikatiba namba 1 la mwaka 2017 pamoja na maombi kwa mahakama kutoa amri ya zuio la kukamatwa, kushikiliwa na kuhojiwa kufuatia tuhuma zilizoelekezwa kwake na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda za kujihusisha na dawa za kulevya. Washtakiwa wengine kwenye kesi hiyo ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Awali akisoma hoja tano ambazo ziliwasilishwa na wapeleka maombi mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Sekieti Kihio, Pelagia Kaday na Lugano Mwandambo, wakili wa serikali mkuu Gabriel Malata aliomba Mahakama Kuu kutupilia mbali maombi hayo na kuyaita kuwa ni batili kutokana na kwamba mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo ambayo ameitaja kuwa ni ya kijinai, wakati mahakama hiyo ina uwezo wa kusikiliza kesi za madai. Hoja za mawakili hao wa serikali zinadai kwamba kisheria mahakama hiyo haina uwezo wa kutoa zuio kwenye vyombo vya dola, kwani maofisa wa jeshi la polisi wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, huku kikinukuliwa kifungu cha sheria ya Bunge namba 7 ambacho kinatoa mamlaka kwa mkuu wa mkoa kumkamata na kumweka kizuizini mtu yoyote inapobidi. Mawakili wa Bwana Mbowe wakiongozwa na Tundu Lissu na Peter Kibatala walipingana na hoja za mawakili wa upande wa serikali na kudai kwamba Mahakama Kuu ndiyo yenye mamlaka ya kusikiliza kesi zinazohusiana na ukiukwaji wa haki za binadamu, hivyo walikuwa sahihi kupeleka maombi hayo katika mahakama hiyo. Machi 2 mwaka huu, Mahakama Kuu itatoa maamuzi ya mapingamizi ya mawakili wa serikali dhidi ya mlalamikaji.